Amegonga miaka 14 pekee, ila msichana huyu kutoka Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, amepitia masaibu chungu nzima, mbali na kutorokwa na mamake mzazi.
Walimu wenyewe amefanya nini? Amekataa. Amesema hawezi kukaa na mtu ajui nini.
Jamaa ambaye pia ni jirani anadaiwa kumbaka msichana huyu bila kujali hali yake na matokeo yake.
Na huyo mtu baada ya kushikwa
Baada ya kushikwa amekaa wiki 2 huko ndani. Alipokaa wiki 2 ameenda akatolewa.
ni mtu mnajua wa hapa?
Ano hapa kwa sababu tu ya kukatakata nyasi.
Na sasa ametwikwa mzigo asiyoweza kuubeba, kwani hata kumbeba mwanawe ni jambo lisilowezekana, kwani amelemaa mkono mmoja na miguu. Taswira ambayo ni ya kutamausha, malaika huyu asielewe ni vipi hapati joto la mama, na badala yake nyanyake msichana huyu ndio amekuwa mlezi. Mbali na kwamba umri wake unaendelea kusonga, anakiri kwamba sasa amelemewa.
Kama mtu amepatikana aza kuchukua mtoto na mama yake waende wamsaidie, kwa sababu mimi mwenyewe kwangu nimeona kweli ni mzigo mkubwa sana. Siwezi, na mimi pia nishazeeka, nishakuwa mzee sasa.
Na sasa familia hii imesalia pweke, kwani anayedaiwa kutenda kitendo hiki amesalia kurandaranda mitaani. Hadi wa leo msichana huyu hajafahamu kilichomtendekea. Anaishi kwa hofu kwamba jamaa aliyembaka huenda akarudia tena kitendo hicho, ila hawaelewi ni vipi akaachiliwa. Ni swala liloghadhabisha mwanachama anayewakilisha walemavu katika bunge la kaunti ya Taita Taveta.
Hata mtu akipatikana na kitendo hiki anachukuliwa hatua madhubuti bila kujali ni ukoo ama ni ana cheo ama hana cheo, ili haki hii itendeke.
Na sasa msichana huyu akiwa na nyanyake wanalilia usaidizi mbali na haki kupatikana. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.